Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu, tunakwenda katika darasa letu la tafsiri ya Qur'an hapa katika Masjid Al-Aqsa au Makonde hapa Kariakoo, Dar es Salaam. Tunaingia katika kumi la pili la Ramadhan. Kumi la pili la Ramadhani, leo tuna siku ya pili tangu tumeingia katika kumi ya pili la Ramadhani. Ramadhani ndugu zangu inaondoka. Kuanzia mimi na wewe, kila mmoja ajiangalie nafsi yake, nini alichokifanya na anachoendelea kukifanya, angalau kwa uchache. Leo tunaingia katika Suratul Haqa. Sura hii ni sura ya 69 katika sura 114 zilizomo ndani ya Qur'an. Hii sura Imam Qurtubi rahimahullah anasema makkiyatun fi qawli ljamii wa hiya 51 aya au wa hiya 52 aya. Aya hii, sura hii imeteremkia Makka na ina aya 52. Nazalat ba'da al-mulki, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wal mulku ba'da at-tur, na Suratul Mulk imeteremka baada ya kuteremka Suratul Tur. Wat-tur, na Suratul Tur ba'da as-sajda, baada ya kuteremka Suratul Sajda. Ibn Kathir rahimahullah akasema makkiyatun, imeteremkia Makka. Katika tafsiri yake inaitwa Tafsir Ibn Kathir. Tafsiri nyingine ya tatu ya Imam Alusi inaitwa Ruhul Maan, akasema makkiyatun, imeteremkia Makka hii sura. Wa ayiha, aya zake 51 au 52 aya, ina aya 52 kama alivyoeleza Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Hii sura kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sura ambayo inaelezea habari ya Kiyama na sehemu ya historia ya watu wa Saleh na watu wa Hud. Maimamu wawili, Imam Jalaluddin As-Suyuti na Imam Jalaluddin Al-Mahalli, katika tafsiri yao inayoitwa Al-Jalalaini wakasema Al-Qiyama, sura hii inaitwa Al-Qiyama allati yahiqqu fiha ma unkira min al-ba'thi wal-hisabi wal-jaza, ni sura ambayo inayothibitisha ukweli yaliyopingwa na yanayopingwa kuhusu kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Hayo ni maelezo ya Imam Jalalain, Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin as-Suyuti. Hii sura ni katika sura ambazo zinataja habari za Kiyama. Ukirejea katika kitabu cha Imam Ibn Kathir rahimahullah Kinaitwa An-Nihaya fil Fitani wal Malahim. Ameorodhesha majina ya Kiyama yanafika 19. Kiyama imetajwa katika Qur'an mara 19. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna ilivyo katika hii sura. Al-Haqqa, mal-haqqa, wama adraka mal-haqqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa Abu Zahiriya anasimulia kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kuna hadithi imeletwa hapa, Imam Qurtubi ameileta katika utangulizi na tutaieleza takhriji yake. Akasema qala Rasulullah, amesema Mtume, man qaraa ihda ashara aya min surati al-Haqa, Muislamu mwanamume mwanamke atakayejaliwa kuzisoma aya 11 miongoni mwa aya katika zilizomo katika suratul Haqa, ujira min fitnati Dajjal, atakingwa kutokana na fitna za Dajjal ambaye ni kiumbe atakayetokea kiyama itakapokaribia katika zile alama kubwa 10 za kiyama. Kuna alama kubwa 10 za kiyama haijatajwa, yani haijatokea hata moja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alizieleza. Sasa na akasema waman qara'aha, na atakayeisoma hii sura, kanat lahu nuran yawma alqiyama, sura hii itakuwa ni mwanga wake siku ya Kiyama. Min fawqi ra'sihi ila qadamaihi, mwanga ule utakuwa unawaka kutoka kichwani kwake mpaka miguuni mwake. Sasa hadithi hii akhrajahu Ibn Adil min tariqi Fudala ibn Shuraik an Abi Zahiriya an Ubay ibn Ka'b wa Fudala hadha qala fihi Abu Hatim fi al-jarh wa at-ta'dil, akasema la a'rifuhu fahuwa majhul. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ina dosari kitaalamu katika utaalamu wa hadithi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Al-Haqa, Qiyama ni tukio la kweli. Malhaqa, ni jambo gani litakujulisha kwamba hiyo ndiyo siku ya Kiyama? Al-Haqa, Qurtubi akasema yuridu alqiyamata, Mwenyezi Mungu anakusudia kuielezea Kiyama. Qurtubi akasema sumiyat bidhalika, hii Kiyama imeitwa Al-Haqa lianna al-umura tuhaqqu fiha, kwa sababu mambo yaliyokuwa yanaonekana si ya kweli yataonekana ni ya kweli hiyo siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala, Imamu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah akasema kullu shay'in qala fihi, kila aya ambayo Allah amesema wama adraka fa innahu ukhbira bihi. Kama kuna aya katika Quran Allah amesema wama adraka, ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alishaelezwa habari ya hilo jambo. Wa kullu shay'in qala fihi, lakini kila aya Allah amesema wama yudrika, ni jambo gani litakalo kujulisha, fa innahu lam yukhbar bihi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama bado alikuwa hajaelezwa, kama alivyoeleza Imamu Tabari katika tafsiri yake an Sheikhihi Muhammad ibn Humaid rahimahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadhabat Thamudu wa Adun bilqari'a, watu wa Saleh Thamud, wa Adun na watu wa Ad wa Mtume Hud walipinga kiyama kwamba hakipo. Kadhabat Thamudu sumiyat bidhalika liannahu taqra'u an-nasa biahwaliha, Qiyama imeitwa Alqari'a kama ilivyo kule katika sura nyingine, Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a Jambo la kutisha, jambo zito, hali yake inatisha. Kadhabat Thamudun wa Adu, kadhabat Thamudu wa Adun bilqari'a. Watu wa Saleh walipinga na watu wa Ad wakapinga kwamba kiyama hakuna, kwamba kiyama hakuna, lakini kiyama ipo. Qari'a ni nini? Qurtubi akasema wa qawari'ul Qur'an, na aya zinazotisha sana kwa viumbe wengine katika Qur'an, al-ayatu allati yaqra'uha al-insanu, ni zile aya ambazo anazisoma mtu idha fazaa minal jinni, atakapokuwa anawahofia majini, wal insi, ama anawahofia wanadamu wenzake, mfano wa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi unaisoma kwa ajili ya kinga. Na Ayatul Kursi unaweza ukachukua maji ya kunywa kwenye glasi au chupa ya maji, ukafungua yale maji, ukasogeza mdomo wa ile chupa karibu na mdomo wako hapa, ukasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii aya wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim unaikariri mara 21, wakati ima ni kikombe cha maji au glasi au chupa ile ya maji ipo karibu na mdomo wako. Unarudia tena Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi wala. Ukifika wala yauduhu hifdhuhuma unaikariri mara 7, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mara ya kwanza wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim umeikariri mara ngapi? Mara 21. Na mara ya pili hii wala yauduhu hifdhuhuma umeikariri mara ngapi? Mara 7. Yale maji unakunywa na mengine mnaweza ukajipakaza mwilini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kinga ya kila shari ya mwilini, na kama kuna kitu kibaya kimo tumboni, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini maji haya tatizo lake ni kwamba kama una kitu mwilini ama una jambo mwilini, ukiyapakaa mwilini unaweza kumkuta mtu anapiga kelele, ama kuna mwingine unaweza kumkuta anabadilika tu. Hizi ndio zinaitwa qawari'ul insan. Ayatul Kursi, Ayatul Kursi tuisome sana ndugu zangu, ni aya yenye fadhila kubwa, yenye siri kubwa. Na kama una shida zako zozote, una jambo lako lolote, una tatizo lako lolote, basi isome mara 313. Hizi idadi zinazokuwa zinatajwa ndugu zangu ni idadi ambazo ukiziangalia kidalili hazipo, lakini ni wanachuoni wema ambao kwa uzoefu wao wamezitumia kwa njia hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea baraka. Kwa hiyo unaweza ukaisoma mara 313, kisha umaliza mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha taja shida zako. Tumeelewana ndugu zangu? Mmenielewa? Naam. Manake mashehe tumekaa kama vile mafundi ujenzi. Mafundi ujenzi kazi yao kujenga nyumba nzuri, lakini yeye mwenyewe hiyo nyumba yake hapa anapopanga hatari. Basi ndio tulivyokuwa sisi mashehe. Kwa hiyo mimi nishakupeni hiyo. Mmechukua? Mmechukua hiyo? Imeenda hiyo. Haya, ukifungua kilinge wewe ndio shekhe, wewe ndio mzee wa kilinge, lakini mimi ndio shekhe. Umesikia? Unaenda kusema mimi hatari bana, lakini shekhe wako mimi ndio nimekupa kilinge. Tumeelewana vizuri? Haya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa Thamud ni watu wa nani? Watu wa Saleh. Ni watu wa Saleh ambao walikuwa ni wakorofi sana, na ndio wale ambao waliyemchinja ngamia, walimchinja naqa, ngamia ambaye alikuwa ni ngamia wa Saleh. Kisa ni kirefu. Hatimaye akatokea mtu mmoja anaitwa Kudar ibn Salif. Sawa, wanasema hawa jamaa walikuwa wanakaa katika mji wa Hijr, walikuwa wanakaa katika mji wa Hijr, ndiko walikokuwa wanakaa hawa watu wa Saleh. Walikuwa ni wakorofi, wabishi sana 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 sana, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kadhaba Thamud wa Adum bilqari'a. Thamud walikataa kiyama, wakasema kwamba kiyama hakuna na adhabu hakuna. Na hawa watu wa Ad ambao walikuwa ni watu wa Mtume Hud, kama vile walivyokuwa watu wa Mtume Shuaib. Watu wa Mtume Shuaib walikuwa ni quta'u tariq, walikuwa wakabaji wa njiani, watu wa kwanza kuanza kukaba njiani na kuiba mizigo ya watu, watu wa kaumu Shuaib, watu wa Shuaib. Wao walikuwa wanasubiri njiani tu, unapigwa kabali, unanyang'anywa mali, unauawa, wanaondoka. Na ndio mchezo walionao baadhi ya wabongo. Kwa hiyo ukimuona mbongo ana kawaida ya kukaba, ujue huyu ni katika watu wa Shuaib na atafufuliwa nao siku ya Kiyama. Kama vile ukimuona katika ummati huu kuna mtu ana kawaida ya watu wa Lut, yani ni mtu ambao katika watu wa Lut, basi ujue naye atafufuliwa nao siku hiyo. Wa adun bilqari'a. Fa amma Thamud, ama hawa Thamud Mwenyezi Mungu aliwaangamiza vipi? Fa uhliku bitaghiya, waliangamizwa kwa ukelele, ulipigwa ukelele. Almujawiza lilhaddi, ay lihaddi sayhati min alhauli, ulipigwa ukelele. Ukelele ulitokea katika mji wa Hijri, ukatoka ukelele mkubwa, wakafa wote. Mnakumbuka juzi jamani, msikiti wa hapa, mnakumbuka juzi transformer ilivyopiga hapa? Mnakumbuka time kama hii? Mnaona watu mlivyoshtuka, ilipiga ti watu hiyo ni transformer tu, sawa. Sasa hawa Ad, hawa Thamud, fa amma Thamud, ama hawa Thamud watu wa Mtume Saleh, fa uhliku, waliangamizwa bitaghiya, yani bilfi'lati taghiya, kwa sababu ya vitendo vichafu. Qatada akasema bisaihati taghiya, waliangamizwa kwa sauti, kwa ukelele mkali, almujawiza lilhaddi, uliovuka mipaka. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza hawa watu wa Thamud mara moja tu, wakawa wameangamia wote. Uhliku bitughyanihim wa kufrihim, waliangamia kwa sababu ya jeuri yao, maasi yao na ukafiri wao. Chukua mfano ummati Muhammad, hivi sasa tuna matendo tunayoyafanya ambayo si yetu, ni ya umma zilizopita. Ukabaji, watu wa Mtume Shuaib kupiga kabali, watu wa Mtume Shuaib, wanaume kwa wanaume, watu wa Mtume Lut, wanaume kwa wanaume wanatafunana, wanageuzana. Unakuta mtoto wa kiume amekuwa papai, analiwa laini tena kwa hiari yake. Na ukilikuta mtoto wa kiume njiani linatembea kama dada yake ilikuwa namna hii tu, imelegeza mkono. Na uchafu huu umeanza, na hapa Tanzania wapo na zipo taasisi za kutetea hawa machoko hawa. Nyie mnashangaa mbona kuna biskuti imeandikwa choko? Hamjawahi kuiona? Hamjaona biskuti imeandikwa choko? Ipo haipo? Kuna biskuti inaitwa choko. Yaani kizungumza sasa, Usaganya anazungumza maneno makali. Biskuti zipo, alafu choko yenyewe tamu hiyo. Choko. Biskuti choko. Na ngoja kwa ni kweli si kweli? Ipo biskuti madukani inauzwa hivyo. Na sijui kwa nini wameamua kuchagua lile jina choko. Sasa hawa waliangamizwa. Ndugu zangu, na kuombeni kupitia Mahasin TV na TV Imani, Na ninawaomba Watanzania wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu wa kawaida na viongozi wenye status na wanasiasa na wale ambao wanashirikiana na mashirika ya kimataifa, natangaza kuanzia sasa hivi, nasema ni mimi Rusaganya, nifate mimi mwenyewe, mimi kama mimi, Mtanzania yoyote vyovyote atakavyokuwa akitetea uchoko upapai, huyu ni nguruwe, mshenzi, hana adabu. Mavi ya nguruwe na ye ni nguruwe. Nazungumza mimi Rusaganya. Ukitetea ushoga ndani ya nchi hii, wewe vyovyote utakavyokuwa kwa madaraka yote, na naomba mnitazame kwenye TV na mtajiuliza huyu jamaa anajivunia nini? Kwani wewe unatetea ushoga, wewe ni nani? Bwege fala wewe, choko. Na waambieni watu wa Ulaya, waambieni wote wa Ulaya, watu wote wa Ulaya, waambieni wao ni machoko. Waambieni amesema Rusaganya, mtoto wa Kiha kutoka Kigoma. Sio mkwala, hii nasema kweli. Watu wa Lut waliangamizwa. Kuna mashirika yanajificha ficha humu ndani ya nchi, na kuna mambo yanakwenda chini kwa chini, underground, chini kwa chini. Mabasha nyinyi, siku moja watu wakiwapata lazima wawararue mabasha nyinyi. Anapigwa za nyuma, inatoka damu na ngozi. Hatutaki uchafu ndani ya Tanzania. Uchafu hatutaki. Nazungumza mimi kama shekhe, nazungumza ushenzi huu. Huu ni unyama, ni zaidi ya ushenzi. Na kama kuna baadhi, kama zitatokea baadhi ya shule zinafundisha watoto maadili haya, mwalimu akatokea anatumia kama teaching aid kuwafundisha watoto eti uhuru wa mtoto, mwalimu mwenyewe kwanza aliwe, abanduliwe. Hivi mwalimu anayefundisha uchoko yeye mwenyewe nani? Yeye mwenyewe nani? Analiwa papai, anapigwa kunde tu kwa nyuma, tua inaingia. Hii nazungumza mimi Rusaganya, sina chawa na sitembei na chawa. Mimi ni mtu wa ndondo. Ligi ya Manzese napiga, ya Tandale napiga kwa Mtogole, na kama Tandale kule kwenye ligi ya Mabasha Kempu napiga. Maana Tandale kuna sehemu inaitwa Mabasha Kempu, na kuna sehemu Tandale inaitwa kwa Mkunduge. Jina hilo la mtu Mkunduge. Sasa nasema hawa waliangamizwa. Hivi ushenzi huu ufanyike ndani ya nchi na sisi viongozi wa dini tupo tusikemee? Nasema hapana. Kama unaweza ukasema mfungieni huyo shekhe asiende popote, siendi popote. Ukinifungia hapa nitakwenda kwa majini, nitawapa dawa, majini watanisikiliza, watanianika. Tumeelewana? Hawa waliangamizwa hivi. Qur'an. Watu wa Lut. Nyie watoto wa Kitanzania, niwaambieni wanaume wenzangu, watu wa kwanza kulegeza suruali ni watu wa Lut. Watu wa kwanza kulegeza zipu, watu wa Lut. Watu wa kwanza kucheza ngoma ya mtungo, ngoma ya mtungo, watu wa Lut. Wanamume kwa wanamume. Kuna mmoja yupo katikati anapiga ngoma pale katika mji wa Sadum, anapiga ngoma na huko nyuma kuna mtu anampakia nini mwichi kama huu mwanangu, USB inapiga kwa nyuma huko. Alafu kila mmoja wako kwenye mtungo wamepigana hizi za nyuma nyuma hizi. Alafu ushenzi mnataka kuleta ndani ya Tanzania. Nasema hapana, hapana. Naomba video iangaliwe na kila mtu mwenye cheo chochote aniangalie, anijue mimi ni Rusaganya Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko Ruremesha Mahwago Sundeye. Haya ndio majina yangu, Muha mwenye damu ya Kitusi mimi.
Ushenzi wa uchoko no. Nyie watu wenye mitandao wafikishieni, alafu nitaangalia hao watu wa haki za binadamu wanifate mimi waone kitachotokea. Allah ndiye anajua kitachotokea, lakini mwisho utakuwa sio mzuri. Lakini kwa ushenzi unaofanyika, hapana. Watoto wa Kiislamu mnafanya maasi. Kuna staili imeingia hivi sasa, watu wakimaliza kufutari wanakwenda kupiga skanka. Unajua skanka? Unajua skanka? Skanka unaijua? La, hiyo ndio raha kuishi mjini. Skanka unaijua? Nini hiyo? Bangi ndio inaitwa skanka hiyo. Jina lingine aka oxygen. Mwana wapi oxygen hiyo? Ujue bangi inaitwa skanka. Watoto wa Kiislamu wanafunga Ramadhani, wanafunga Ramadhani, wakimaliza kufutari wanakwenda kupiga bangi skanka. Acheni watoto wa Kiislamu, acheni na mirungi. Watu wa tishu, mirungi, mirungi. Mtu mmoja alipiga mirungi, akapiga, akatafuna, piga gati, piga gati, akapandwa na handas. Ilipompanda ile handas akasikia joto, yuko ndani, akavua shati, kutazama ukutani, akaona kama kuna msumari, akaenda akaning'iniza, msumari ukaondoka, ukaenda upande wa pili, kumbe nzi. Yeye alidhani msumari, mirungi hiyo, kumbe alikuwa nzi. Katembea naye tu, anaruka huyo, anaruka huyo, mirungi. Siku moja nimewavamia washikaji hapa Kariakoo pahala, jamaa zangu natania nao. Wakati wa alasiri nimewavamia, nikamwambia mmesha swali? Mwambia she ruhusa gani? Mungu anasema. Bwana, handasi ishawapanda zinawachomoka aya watu wa mirungi. Ambia Mungu amesema, wanatafuna hapo, wanapiga hivi, wala tajassasu, msichunguzane. Ah, mirungi hiyo. Subhanallah. Kaangalieni Kenya mogoka. Kaangalieni Kenya mogoka ilivyo hivi sasa. Hatari. Nenda tembea Mwembe Tayari pale. Vijana wamekuwa nyanga nyanga. Sasa watoto wa Kitanzania hapana. Manake skanka aka bangi jumlisha tishu mirungi jumlisha pariki jumlisha kube, unapata taifa gani? Taifa gani? Ni taifa zito. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Thamud. Sasa watu wa Lut waliangamizwa, wako pale Jordan katika Bahrul Mayyit, Dead Sea, wameangamizwa wote. Ilikuwa ni mji lakini hivi sasa ni bahari. Faja'alna 'aliyaha safilaha, ile ardhi ilikuwa hivi, wamekutwa hapa, basi ile ardhi iligeuzwa hivi, ikaangamizwa hivi, basi wako chini. Nini kinachotokea huko wenyewe wanajua. Kwa hiyo tunasema, sio tunasema, nasema mchezo wa ushoga uchoko ndani ya Tanzania, please times please stop. Hatutaki ujinga huo, wala kutetea bangi kwamba bangi inaweza ikatumika kutengenezea madawa kwa ajili ya maendeleo. Bangi vuta wewe. Sasa Allah anasema kadhabat Thamud fa amma adu fa amma Thamud, hawa Thamud fa uhliku bitaghiya, waliangamizwa kwa upepo. Upepo uli Allah anasema aliutuma ulianza Ijumatano asubuhi mpaka Ijumatano asubuhi na Ijumatano nyingine. Fa uhliku bitaghiya, waliangamizwa kwa ukelele. Wa amma adu, ama hawa watu wa Ad wa Hud, fa uhliku birihin, waliangamizwa kwa upepo Sarsarin, upepo uliokuwa mkali, atia, ambao unaunguza kila kitu. Sarsarin atia ni upepo mkali, lakini baridi lake linaunguza. Allah anasema sakharaha alaihim, subhanallah, sakharaha alaihim, arsalaha wasallataha alaihim. Allah aliutuma ule upepo kwa watu wa Ad na akawachanganya nao sab'a layalin, mausiku saba, wa thamaniyat ayamin, na masiku manane. Ule upepo unavuma bila kusimama. Unaona kilichowapata watu wa California, ule moto waliweza kuzuia? Hawajaweza. Haya, na mji uliokuwa jirani, mji gani ule tena? Los Angeles. Nini? Madhambi. Maanake wale jamaa wamevuka mipaka. Mwaka 1945, mwaka 1945 inaanzishwa UN katika mji wa San Francisco. Mwaka 1945 San Francisco ulikuwa ni mji wenye mapapai wengi wanaume, na UN ikaanzishwa pale mwaka 1945. Wakati huo mwaka 1944 pale nyumbani kijijini, karibu na kijijini kwangu nilikozaliwa mimi, hifadhi ya taifa ya Gombe inaanzishwa mwaka 1944. Kasegera tunapaita sisi Igasegera, ikaanzishwa pale. Sasa wakati huo washaanza. Ndugu zangu, hivi mnafahamu kwamba Ulaya ile sifa ya kiume haipo, na kuna baadhi ya wanawake Ulaya wanakodisha wanaume, na kuna baadhi ya wanawake wengine Ulaya anaishi na mbwa ndio apate kustarehe naye, kwa sababu mwanamume mwenyewe amekuwa nyanya, hamna kitu. Na sababu ya kuleta huku maana yake ni kwamba sisi tukishakuwa nyanya papai huku tayari wanatutawala. Kila kitu mtu akiambiwa tu haya, kila kitu haya, naja, I love you, nyo papai mkubwa wewe. Naomba haya muwatafsirie wazungu wajue nimeyasema mimi mbongo. Wasinipe kabisa visa ya kwenda popote Ulaya, sihitaji. Nishakwenda kwa Rasulullah, nimekaa kwa Rasulullah miaka 4, nasoma nalala pale kwa Rasulullah. Nishaingia nyumbani kwao Rasulullah alipozaliwa mara 3. Nimeshakwenda Masjidul Aqsa mpaka mihrabu Zakaria, mpaka alipofungwa Buraq, mpaka mtume aliposimama na kuruka yeye na Jibril, nimeshakwenda pale. Watanitisha nini? Kwenda Ulaya sawa sawa, kwenda tu nani Mwananyamala kwa Kopa. Unaniambia nini? Shakwenda kule. Sihitaji visa ya kwenda Ulaya. Maka na Madina inatosha. Bas, inatosha. Lakini ndugu zangu, hapana. Hawa watu waliangamizwa upepo siku 7. Ina maana upepo umevuma mawiki 8, siku 18 upepo unavuma. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma arsala Allahu min nasamati min rihin illa bimikyal wala qatarat min ma'in illa bimikyal illa yawma Ad wa yawma Nuh. Mwenyezi Mungu kila anapotuma upepo unakuja kwa kiwango maalum na unakuja kwa tone maalum, isipokuwa siku walipoangamizwa watu wa Adi na watu wa Nuh, maji yalijaa dunia nzima, yalijaa maji yalijaa dunia nzima, dunia nzima maji yalijaa, na upepo ukajaa ukavuma. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni adhabu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema sakharaha alaihim, Qurtubi akasema arsalaha wa sallataha alaihim, aliwatumia upepo huu kwa muda wa 7 layalin, tena masiku 7, wa thamaniyata ayamin husuma, na nyongeza ya masiku 8, husuman mutatabia, upepo ulikuwa unavuma hausimami. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa kila kitu, akasema fatara alqauma fiha, utawaona hao watu wa Ad katika huo mji, fi tilka layali wal ayyam sar'a, wameanguka kifudifudi. Imam Qurtubi rahimahullah anasema huu upepo ulianza kuvuma lini? Asema awwaluha yaumul arbi'a, upepo huu ulianza kuvuma siku ya Jumatano, wa akhiruha yaumul arbi'a, na mwisho ilikuwa siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano. Wale watu wa Saleh nini kilichowafanya? Waliangamizwa baada ya kumchinja yule ngamia. Jumanne walibadilika, Jumatano, Jumanne walikuwa rangi ya njano. Watu wote katika mji wa Hijri, wale ambao walikuwa wanampinga Saleh, wote wakawa njano kama maembe, njano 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 kabisa. Jumatano wakawa weusi, na ndio ikawa wakaangamizwa wote. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqubaha. Allah aliwasaga saga sagilia mbali watu wa Saleh. Lakini hawa watu wa Hud wao walitumiwa upepo umeanza kuvuma Jumatano, Alhamis, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, thamaniyat ayyam. Halafu ukavuma tena Jumatano, Alhamis, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. 7 jumlisha 8 unapata siku ngapi? 10 na zote waliangamizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza fahal tara lahum min baqiya? Allah akasema sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha, utawaona watu wa Ad, watu wa Hud hapo katika huo mji, sar'a, wameanguka, wameanguka, kaannahum, kama vile nakhlin khawiya, kama ni miti ya mitende iliyodondoka. Yani kama vile mti wa mtende umekauka, umekauka sana, alafu unadondoka na ndani ya ule mti hamna kitu. Hatta saru ka usuli nakhlin khawiya. Allah anauliza swali, wa hal tara lahum min baqiya? Fahal tara lahum min baqiya? Je, unawaona katika wale watu wa Ad yupo aliyobakia hata mmoja? Yupo hata mmoja leo? Fahal tara lahum min baqiya? Qur'ani inauliza, je, yupo aliyobaki? Watu wa Thamudi yupo aliyobaki? Watu wa Hudi yupo aliyobaki? Hakuna aliyobaki. Je, na sisi Mwenyezi Mungu akitaka anatufanya nini? Anaweza akatufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokea dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba dua katika umati wake ili tusiangamizwe. Lakini sisi tunaangamizwa kwa mambo mbalimbali, maradhi mbalimbali. Tuna mambo ya ajabu ajabu, maradhi mbalimbali. Fahal tara lahum min baqiya. Ukienda aya katika Surat Ahqaf inaelezea kisa cha hawa hawa watu, fa asbahu la yura illa masakinuhum, ikabakia katika mji wa Ahqaf pale hakuna aliyekuwa anaonekana isipokuwa majumba. Watu wote walikufa wote, yakabakia magofu wote, yakabakia magofu. Ndugu zangu, hawa watu walimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa, wajaa Firaun, ikaja kipindi cha Firaun, waman qablahu, na waliokuwa kabla ya Firaun, walmutafikatu, na watu wa Lut. Hii tutaianza Jumamosi. Hapa kuna Firaun na hapa kuna Lut. Tutaianza insha Allah Jumamosi, tuangalie watu wa Firaun Mungu aliwafanya nini na watu wa Lut Mungu aliwafanya nini, tutakapokutana insha Allah siku ya Jumamosi. Mtume Saleh alayhi salam Katika moja ya mitume ambao walipata mtihani mkubwa sana, lakini hakuna walichomsikiliza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewaangamiza. Ndugu zangu, tuishie hapa kwa leo, lakini niwakumbushe yafuatayo. Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa, na kuombeni saatul ijaba. Watu wa TV Imaan, Mahasin TV, warushieni watu usiku huu. Kesho ni Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi sahihi anasema, khalaqa Allah khairu yaumin talaat fihi shams, siku iliyokuwa bora inayotokewa na jua ni yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ambayo ni kesho. Kesho utukufu wake unakuwaje ndugu zangu? Fihi, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa khuliqa Adam, ndio siku aliyoumbwa Adam, siku kama ya kesho. Lakini Ijumaa ya mwezi gani? Ya tarehe ngapi? Ya mwaka gani? Allahu a'lam. Naqifu haithu waqafa ad-dalil, tunaishia pale ilipoishia dalili ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Adam ameumbwa siku ya Ijumaa. Wa udkhila aljanna yawm aljumaa, aliingizwa peponi yeye na mama Hawa siku ya Ijumaa, wakaishi siku ya Ijumaa kwa muda ambao Allah ndiye anayejua, na Mtume mwenyewe hasa kwa hadithi sahihi hajatuambia kwamba walikaa peponi kwa muda wa siku ngapi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, watiba alaihi watiba fihi, siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Mtume Adam alileta toba ya kula mti yeye na mama Hawa. Wa uhbita min aljanna, na siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam aliteremshwa kutoka peponi kuletwa duniani, siku ya Ijumaa kama ya kesho. Wa fihi tuwufia, na siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam alikufa siku ya Ijumaa. Alikufa siku ya Ijumaa na akazikwa siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama. Hivi ndugu zangu, leo Alhamisi hii kuanzia saa 9 saa 10, wanyama hawa kuku, ndege, wadudu hawana raha, wanalia sana, wanapiga kelele sana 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 kwa kuhofia ile siku, wanadhani ndiyo kiyama kesho, mpaka jua linachomoza, mpaka litakapokwenda kuzama, linazama kama saizi, ndio wanakuwa na amani. Wana amani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis usiku tena wanaanza kulia tena. Mtume akasema illa aljinni wal ins, isipokuwa majini na wanadamu hawalii wala hawana habari. Tuko kwenye mishemishe tu, sisi hatuna habari. Mtume akasema wafihi, na hiyo siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa moja. Nisikilizeni Waislamu wenzangu na akina mama watakaoniangalia kupitia Iman TV na Mahasin TV, popote pale watakapokuwa duniani. Kesho siku ya Ijumaa, Mtume akasema fihi saatun, ipo saa la yuwafiquha abdun muslim, ikiwa ataipatia Muislamu, yusalli, anaomba, yasalullaha shay'a, anamuomba Mwenyezi Mungu chochote, illa a'tahu Allahu iya, Allah anampa. Waislamu wenzangu, kesho hasa time kama hii saa 11 ile saa 11 dakika 20, si ndio? Time kama hizi, kaza buti, dua. Kama uko nyumbani peke yako chumbani, nyanyua mikono. Kama uko msikitini hapa, nyanyua mikono. Kama uko juu pako wazi, mwamba huku juu si pako wazi, watu wanapanda pako wazi. Mkiona hapa, nenda kakae juu, lete uradi, lete uradi wowote. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kama unaujua huo, hujui huo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kama hujui huo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi, hujui huo, Ishia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hujui, sema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ama ya Razzaq, ya Latif, ya Fattah, ya Rahman. Uradi wote, jina lolote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lete istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ama leta istighfar ile ambayo huwa tunafanya baada ya kutoa salamu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kama utaifanya mara 200, mara 300, kisha unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua yoyote isiyokuwa na salatu ala nabii haina baraka. Dua isiyokuwa na salatu ala nabii haina baraka. Dua isiyokuwa na salatu ala nabi haina baraka, haina thamani, haina thamani. Mswalie Mtume kiasi unachotaka, sema shida zako, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi ya Rabbi mja wako, ya Rabbi, unakiri madhambi yako, kwa sababu ni kimoyomoyo. Ya Rabbi, mimi unanijua, mimi mbea, mimi mbea, nafitinisha watu, mimi muongo, ya Rabbi, mimi nina shida, nadaiwa kodi ya nyumba, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi natafuta ajira sina, ya Rabbi na hivi ya, unaomba shida nzito. Ya Rabbi, mimi nina madhambi yananisumbua, ya Rabbi, mimi ninaumwa, ya Rabbi, mimi ninauguliwa na mgonjwa, ya Rabbi, nina ndugu yangu anaumwa, ya Rabbi, nina rafiki yangu yupo hospitali, mpe afya njema ya Rabbi. Akina mama waliopo majumbani, akina mama waliopo majumbani muda. Alafu kesho, ndugu zangu, kuna golden chance tatu kesho. Kesho kwanza, saa ile saa time kama hizi, saa hiyo moja. Pili, kabla ya kuftari imewekwa ofa ya dua, mlango uko wazi. Tatu, adhana inapoadhiniwa, la ilaha illa Allah, dua ni inatiki, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mpaka mwisho wa adhana. Kisha unaomba Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatu alqaima mpaka mwisho. Ukimaliza, kabla ya kusema wa sallallahu wasallam, unaomba shida zako, unasema ya Rabbi, mtume wako amesema panapoadhiniwa dua inapokelewa. Ya Rabbi, pokea dua yangu, ya Rabbi, mimi mja wako, madhambi yangu isiwe ni sababu ya kuziwia, ya Rabbi dua yangu, ya Rabbi, na moja mbili tatu. Omba, muombe Mwenyezi Mungu kwa yaqeen, kwa yaqeen, kwa yaqeen, kwa yaqeen. Sawa. Sasa kesho mtakapokuwa mpo msikitini kama hivi ninavyozungumza mimi, usije ukamuona mwenzako, unamuona anaomba yupo namna hii, unamuona ana melamela yuko namna hii, usije ukasema bane kama alivyotuambia jana Rusaganya, huo umbea. Wewe unakuwa mbea mpaka msikitini. Acha umbea. Sawa? Yaani kuna mtu anaomba mpaka unamuona anafanya mikono namna hii. Sawa? Mtu anapofanya na maana yake ni kwamba anaonyesha msisitizo. Sawa? Na Imamu Shaukani rahimahullah anasema miongoni mwa alama ya kuonesha kwamba dua inapokelewa sasa, unapokuwa unamuomba Allah kwa ikhlas, ukahisi mwili unasisimka, ukahisi mwili unasisimka, kama unasisimka, ujue dua inapokelewa. Kaza buti na dua pale, ya Rabbi, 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 nina shida. Msiombe mambo madogo, usiombe kiswaswadu. Umesikia? Wewe umekaa muda wote unaomba kiswaswadu, wewe inakuwa vipi wewe? Omba mambo konki hasa, yale mazito. Sawa? Wallahi, fululiza Ijumaa zote utakapokuwa upo hai, one day utakuja kushangaa. Alafu Mwenyezi Mungu uwezo wake, la yusalu amma yafal wa hum yusalun, Mungu haulizwi kwa kile anachokifanya, lakini sisi tutaulizwa. Kuna watu tukiomba inafika magharibi, adhana, isha, taarifa unapata mambo yamekuwa super. Lakini kuna mtu anapiga Ijumaa ya kwanza, ola, piga Ijumaa ya pili, goalkeeper kadaka, piga Ijumaa ya tatu, kapiga juu ya mwamba, piga Ijumaa nyingine, Jamaa misuli imemkamata, yala mpiga penalty mwenyewe, yala misuli imenibana, analetwa mwingine, akitaka kupiga, baada ya kupiga anajipiga kisigino, huyo akadondoka chini, yala. Lakini kuna mtu akisema ya Rab, ya Rabbi, hapo hapo. Nazungumza kama jokes, kama comedy, lakini huu ndio ukweli. Kesho isikupiteni, tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa. Wallahi, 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 salatu ala nabi ni nur, salatu ala nabi ni baraka, salatu ala nabi ni khair, salatu ala nabi ni rahma, salatu ala nabi unashiriki wewe na Allah na malaika. Yani Allah anamsalia Mtume na wewe unamsalia Mtume na malaika wanamsalia Mtume. Unataka nini tena hapo? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. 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 Miongoni mwa faida za salatu ala nabi, unafutiwa madhambi, unaondolewa mazito yako. Na mtu anayemswalia sana Mtume atakuwa naye siku ya Kiyama bega kwa bega. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukitaka salatu al-Ibrahimia ile ya kwenye tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yote ni sawa, hakuna ugomvi. Ukitaka ile nyepesi upate kumsalia kwa wingi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Maanake ukimsalia Mtume mara moja, Allah anakusalia mara 10. Ukimsalia mara 10, Allah amekusalia mara ngapi? Mara 100. Sasa unapiga 1000, Allah amekusalia mara ngapi hapo? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kulitaja jina la Mtume ni ibada. Kulitaja jina la Mtume ni ibada. Na ndiyo maana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah anasema wayusannu salatu ala nabi, imesuniwa kumsalia Mtume. Akasema wayataakadu taakudan kathiran inda dhikri, imesisitizwa sana kumsalia Mtume anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, tumsalie sana Mtume usiku wa leo. Mtume ametuambia tumsalie sana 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 sana, na kesho siku ya Ijumaa tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni zawadi nakupeni kesho siku ya Ijumaa. Hatuna darsa kesho, lakini darsa la kesho mtakalokuwa mnakumbuka mpo darasani kwamba Rusaganya alituambia leo ni Ijumaa, tupambane. Halafu jingine, alfajiri ya kesho Ijumaa, wallahi na fadhila kubwa sana. Hakuna sala ya alfajiri yenye thawabu nzito kama salatu alfajiri ya siku ya Ijumaa. Hongereni jamani mnaokaa jirani na misikiti. Hongereni jamani, hongereni. Hongereni. Ijumaa, salatu alfajiri siku ya Ijumaa, la ilaha illa Allah. Hapa kuna rakaa mbili za alfajiri, na hapa kuna salatu alfajiri, na hapa kuna salatu ala nabi, sawa. Lakini kesho khatibu atakapopanda juu ya mimbar, amepanda juu ya mimbar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mnaitikia, panaadhiniwa kimoyomoyo, omba dua pale, dua inapokelewa. Kimoyomoyo omba dua, kimoyomoyo omba dua. Akimaliza adhana, khutba inaendelea, na kuna wakati watu tunapewa muda wa nusu dakika, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil adha. Anakaa chini, omba dua, jiombee mwenyewe. Ukija mimi nikuombee dua, nitakwambia rabbana 10,000, atina 10,000, fi dunya 10,000, hasana 10,000, wa fil akhirati 10,000, hasana 10,000.
Wa qina adhaban nari 10,000. Buku 70 mwanangu hizo, ukiniambia nikuombee dua hiyo. La sivyo unataka kubana, jiombee mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Ukiniambia shekhe niombee dua, Rabbana 10,000. Atina 10,000. Ah, shekhe mbona nyingi? Omba mwenyewe hizo. Hiyo ndio dawa ya watu wenye kupenda kuombewa ombewa dua hiyo. Unampiga mzinga. Shekhe hamna neno, si hizi hapa. Sawa, si anazitaka. Ukichukua unampiga. Sasa nataka dua. Maana kuna dua nyingine mtu anaomba, anayeomba dua hajui anachokiomba na yule anayeombewa hajui kinachoombwa. Watu hao wanapigwa sana, wanaliwa sana mambo ya mjini haya. Sasa watu wakufanya nini? Watu wakufanya nini? Kwa hiyo nakuombeni kesho Ijumaa. Jamani, kesho ni Ijumaa. Ijumaa yetu ya pili ndani ya Ramadhani. Ijumaa ya tatu itakuwa 10 na ngapi hiyo? Na itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 20, ambayo nadhani itakuwa inakwenda mwisho mwisho hapo. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi ndugu zangu. Hizi ni miongoni mwa faida zinazopatikana katika msikiti wa Makonde. Darsa hizo uongozi wametoa dhima wao, hawana dhima. Kazi kwenu nyinyi, choteni. Akija shekhe adhuhuri hapa mnachota, nikija mimi alasiri mnachota. Yani unaondoka na vitu, sawa? Mnaondoka na vitu. Na hivi sasa imeshaingia fashion Dar es Salaam, naona watu wengi imekuwa ni fashion ya kutembea na tasbihi, sawa? Tembea na tasbihi, sawa? Subhanallah, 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 subhanallah. Manake kila unavyomtaja Mwenyezi Mungu, Allah anawaambia malaika, mnamuona mja wangu huyo? Wakimtazama yule mja, mwanamke huyu, mama yule, subhanallah, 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 subhanallah. Akina baba, tunawezekana sisi tukajiona sisi tunakuwa wavivu, lakini kuna akina mama wanatupiga bao, wanawake wema, wanafanya dhikri, wanafanya nyiradi. Sawa jamani? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.